Zanzibar oye! Tanzania oye! Wanawake oye! Makofi mengi na vigelegele. Haya, naomba tuketi waheshimiwa viongozi na wananchi, na tuwe watulivu, tumsikilize Mheshimiwa Rais wetu.
Nakushukuru Shaban Kisu na weye oye. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi ndugu yangu Zubeir Maulid pamoja na Naibu Spika dada mgeni, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakiongozwa na waziri mwenye sekta leo dada Lela, waheshimiwa wenza wa viongozi, dada zetu, Mama Mwinyi, Mama Sheni, Mama Karume, Mama Shadia Karume. Wake ukisema Mama Karume kuna wawili, mkubwa na Shadia Karume. Sasa ukifika Shadia Karume lazima useme Shadia Karume. Mama Hemedi, mama makamu wa pili, lakini pia mwenza Bwana Hafidh Ameri babake wanu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na waheshimiwa wakuu wa mkoa wenzio kama wapo wamekusindikiza, makatibu wakuu, waheshimiwa mabalozi, tambue uwepo wa ndugu yangu Khalifa, balozi wa Umoja wa Nchi za Kiarabu, lakini pia mwenyekiti wa Mwanamke Initiative Foundation Bibi Wanu Hafidh, pamoja na bodi ya wakurugenzi ya MIF, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wakuu wa taasisi za maendeleo, mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar, wakurugenzi wa taasisi za fedha mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, mwenyeji wetu mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu pamoja na wenyeviti wa mikoa mengine wa CCM mliopo, viongozi wengine wa chama na serikali mliopo, viongozi wa dini, supporters wa Royal Tour Bagamoyo oye, walimu, wazazi, wanafunzi na wajukuu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia amani na salama na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, niwashukuru wageni wote mliokubali kutenga muda wenu na kuhudhuria sherehe hizi kuja kuniunga mkono mwaliko wa kuja kufungua taasisi hii ambayo ningependa, taasisi inaitwa Mwanamke Initiative Foundation. Nilikuwa najiuliza Kiswahili inaitwaje? Nikasema labda taasisi ya kumfikiria mwanamke. Nikasema a, taasisi ya kumnyanyua mwanamke. Kwa hiyo kwa vovote itakavyoitwa, lakini Mwanamke Initiative Foundation ingekuwa labda na jina la Kiswahili pia, lakini as long as kuna mwanamke basi dhamira yake inajulikana. Ndugu zangu, nikiendelea na shukrani zangu, natambua kuwa leo ni siku ya mapumziko na siku ya ibada kwa baadhi yetu, lakini kwa kutambua umuhimu wa jambo hili mmekubali kushiriki, asanteni sana. Lakini nawashukuru zaidi dada zangu Mama Sheni, Mama Shadia, Asha Shamsi na wengine, Mama Mariam na wengine, mmeshiriki hapa kuja kuniunga mkono, nami nawashukuru sana, na kwamba jambo hili aliloanzisha mwenetu ni letu sote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine nitamfundisha apite pite huko aje waone, muweze kuunganisha nguvu kwenye vijitaasisi vyenu kule, ili jambo hili litoe msukumo mkubwa zaidi kwa watoto wetu kwenye sekta ya elimu.
Lakini nawashukuru sana wanafunzi wote ambao wamekuja, wameimba vizuri, wengine wametoa salamu zao vizuri, wametoa ngao yenye saini 50 za wanafunzi. Nawashukuru kwa kuthamini hili linalofanywa na taasisi yao hii. Nishukuru pia msoma utenzi naye ametughania na kutueleza madhumuni ya shughuli hii. Shukrani kubwa zaidi ni kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutoa nguvu kubwa katika kusukuma kazi za taasisi hii. Ndugu zangu, pamoja nami ujumbe wangu na mshauri wangu wa karibu zaidi ndani ya ofisi yangu niliyempa dhamana ya kunishauri kwenye mambo ya utumishi wa umma na utawala bora, naomba apande pale awasalimie. Mheshimiwa Jenista, dakika 2 salimia, wakuone kwamba behind any successful woman there's another woman behind her.
Zanzibar oye! Jamani, sauti haitoshi, jambo letu kubwa leo. Hebu tunyanyue mikono juu tulisherehekee jambo letu. Zanzibar oye! Tanzania oye! Wanawake oye! Jamani, na akina baba oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wengine wote, lakini kwa namna ya pekee tambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa taasisi yetu ya Mwanamke Initiative Foundation, Mheshimiwa Mbunge Wanu. Mheshimiwa Rais, nina hemwa na shughuli hii ya leo, lakini niseme tu kwamba kwa miaka 60 ya uhuru tumeshuhudia Mwenyezi Mungu amelifungua taifa letu. Ameonyesha kwamba wanawake ni kitu fulani katika ustawi wa taifa. Baada ya historia ndefu sana, leo taifa hili linaongozwa na rais mwanamke. Na tumeona kabisa sio tu kuongozwa na rais mwanamke, lakini ni mwanamke jasiri na mwenye maono makubwa ya kulivusha taifa la Tanzania. Hiyo itoshe tu kuonyesha taasisi yetu inapofanya maamuzi ya kumbeba mtoto wa kike, inataka kudhihirisha historia iliyowekwa ndani ya taifa ya kuwa na rais mwanamke. Kumbe kweli tukisimama vizuri tukawawezesha watoto wa kike, tunawaandaa viongozi wakubwa huko mbele watakaofanya mageuzi makubwa ya maendeleo ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo taasisi hii imekumbuka jambo kubwa na jambo jema. Ninamfahamu Mheshimiwa Wanu katika kipindi chake kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nikiwa waziri ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi yangu ama wizara yangu ilikuwa inawajibika kwenye kamati ya katiba na sheria. Wanu alikuwa ni mjumbe kwenye kamati hiyo. Mara kadhaa alikuwa ananiambia, Dada Jenista, ninatamani siku moja niache historia ya kuweka alama ya kuwaendeleza watoto wa kike. Leo nimefarijika. Kumbe ndoto yake ya miaka mingi ameweza kuitimiza leo. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanikiwa katika haya mambo makubwa. Na unaona kabisa ana nia ya kuunganisha nguvu za wanawake lakini nguvu za watoto wa kike, kuwavusha mbali. Na leo tumeshuhudia katika taarifa ya mtendaji mkuu wa taasisi, taasisi hii haiishii Zanzibar tu, inavuka mipaka mpaka bara. Kwa hiyo ni kitu fulani tunachotakiwa kujifunza kama wanawake kupitia kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu mkuu, Lakini sisi kama wanawake ni lazima tujipange sawasawa, kuonyesha ulimwengu Mwenyezi Mungu hakukosea kutuumba wanawake, lakini ana sababu za msingi ndani yetu wanawake katika kusaidia sekta mbalimbali katika ulimwengu huu. Wanawake tunaweza. Na kwa nafasi hiyo niwaombe wanawake wote nchini tumpe sapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuwe wa kwanza kwenda naye bega kwa bega, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunashirikishana nguvu zetu pamoja na kina baba, na mwisho wa siku ni ustawi wa taifa hili kwa ujumla. Lakini niseme tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya katika kusimamia ustawi wa wananchi wa Zanzibar na wanawake wa Zanzibar. Tumeshuhudia hapa leo waziri aliyebeba dhamana kubwa sana ya jambo la elimu ni mwanamke. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anathamini wanawake. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea, tunakutia moyo, tutakuwa bega kwa bega na wewe. Tunaamini kabisa kupitia wewe ni ukombozi wa wanawake wa Tanzania, ni ukombozi wa wanawake wa Afrika, ni ukombozi wa wanawake wa dunia nzima. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru waziri wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Waziri Jenista. Ndugu zangu, viongozi hutengenezwa, na mwanangu Abubakar amesema hapa wanu wanafuata nyayo za mama, kwa sababu mama alishakuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya NGO za Zanzibar. Lakini nataka niwaambie nami nilitengenezwa, na kuna mtu aliyenitengeneza kuwa vile nikashika nafasi wakati ule, na pengine mpaka sasa hivi. Dadangu Amina Salum, naomba usimame, karibu usalimie. Huyu ndo aliniambia, we mtoto njoo, unaweza, njoo tufanye hivi. NGO yetu ya kwanza tukaita na si kizungu hivyo hivyo, Catalyst for Women nani nani Zanzibar. Lakini yeye ndo alikuwa mwenyekiti wetu wa kwanza aliotukusanya, akasema mnaweza, njoni tufanye. Kwa hiyo kufika hapa leo kuna mchango mkubwa wa kwake. Karibu dada.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar, waheshimiwa wake wa viongozi, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote mliopo hapa, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msione ninatetemeka mkadhani ninatetemeka, mimi si jasiri wa kuzungumza, lakini siku kama hii huko nyuma sikuitegemea sana, lakini nilijua itakuja kwa sababu mwaka 90-92 tulivyokuwa tumerudi hapa kama waziri wa fedha na wenzangu, tukakutana na wenzangu, mmoja hapa kwa Mheshimiwa Rais. Wakati huo alikuwa yuko Wizara ya Kilimo, ni ofisa mtendaji mzuri sana, lakini naona na wenzangu hapa wako Mheshimiwa Naibu Spika na wengine wengi ambao mwaka ule tulipoanza tukasema hapana, wanawake tunaweza, lakini tutoe nguvu kwa wanawake wengine, na ndio hapo tukapata kuweza kuanzisha hiyo jumuiya yetu inayotuhamasisha wanawake kwa Kiswahili kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulianza mengi na tulifanya mengi na tulikuja kusherehekea miaka yetu 20 wakati ule, lakini mwanzo ule uliwaamsha wanawake wengi sana hapa Zanzibar, wengi wengi, na unaona wengi sasa hivi katika sekta mbalimbali, hata kule bara walipitia katika kikundi hicho, na Mama Samia alichangia sana sana. Siku alinikumbusha akaniambia, mkinitesa kunituma Makunduchi na Jambiani kwenda kutafuta kanga na nini. Tulishukuru sana na nikamjibu, hiyo ndio ilikuwa chanzo chako cha kufikia hapa ulipo leo. Na sisi wote tunafurahi kwa mwenzetu mpenzi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa katika vuguvugu la vyama hivi, jumuiya hizi zetu, akafikia mpaka akatuwakilisha Angoza. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana, nikutakia kila la heri Mheshimiwa, na tuko tayari kusaidia jumuiya hii na wenzangu wazee kama mimi tutaendelea kuendeleza mapambano hayo kuona kweli wanawake wanafika kule ambapo, lakini pia Wanawake wataendeleza yale ambayo wameyafanya ili bado kuendeleza na legacy ya kwako na wanawake wengine hapa Tanzania ambao wako tayari kujitoa kufanya kazi hizi, kwa sababu unasema ukimwendeleza mwanamke unaendeleza na watu na jamii. Na jamii ya Zanzibar sasa hivi sisi sote tuko na ari kubwa, lakini tunajivunia sana kuwa na wewe mheshimiwa. Asante sana na Mungu akuongoze.
Amina, amina, inshallah. Nakushukuru sana. Wakati ule alioutaja 90, 91, 92, tunakwenda harakati zile tu kwa hatueleweki. Unakwenda Jambiani, Makunduchi, huku Fumba, wapi? Tunaambiwa nyinyi mshapotoka, mnataka kupotoa wenzenu. Tulikuwa hatueleweki kabisa. Unakwenda mpaka unavunjika tamaa, unarudi Damina, hatuwezi, wanatuambia hivi hivi, anasema achana nao. Ndio ilikuwa msemo wake mkubwa, achana nao, nenda mbele. Unakwenda unapigwa huko maneno, unarudi, wametuambia achaneni nao, nenda mbele, mpaka tumefika hapa. Tunamshukuru Mungu, asante sana. Sasa waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimesikiliza kwa makini ujumbe wa watoto, maelezo ya taasisi na yale ya serikali kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili sekta ya elimu Zanzibar. Hakika ni changamoto nyingi zinazohitaji nguvu ya pamoja kuzitatua. Upungufu wa miundombinu hasa madarasa kwa skuli hasa za mijini na changamoto ya ufaulu duni hapa Zanzibar kwa ujumla, ambapo idadi ya wanafunzi wanaopata sufuri na kushindwa kupata vyeti vya sekondari bado ni kubwa sana. Mambo ambayo hayawezi kuachwa yaendelee. Lazima kuwe na taasisi na watu waingie kati, tusaidiane na serikali ili mambo haya yapungue. Aidha, changamoto ya miundombinu na aina ya mafunzo yatolewayo, yaani mtaala, syllabus, nayo ni kubwa na inahitaji mtazamo mpya. Nimefurahi kumsikia Waziri wa Elimu akisema wanafanya reforms ndani ya Wizara ya Elimu. Lakini nami nitoe mchango wangu hapa, tutakapokwenda kuanza hizo reforms au kama zinaendelea, naomba sana angalieni maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, mtaala, na najua hili mlishaanza kulifanyia kazi, mlikuwa mnaongea na wenzenu wa Tanzania bara kuona jinsi ya kuweka sawa, kufananisha mitaala ili mitihani ikitoka watoto wote wawe kwenye level sawa na wote wafanye mitihani, kwa sababu wakati mwingine tunapishana kwenye mitaala, masuala yanapotungwa pengine upande huu maeneo hayo hawajapitia. Kwa hiyo kwanza ni la mitaala, lakini la pili ni suala la ukaguzi, wakaguzi wa elimu. Naomba muangalie utendaji wao, sifa zao, lakini pia kuwawezesha vitendea kazi ili waweze kuzunguka kote na waweze kufanya ukaguzi kama inavyotakiwa. Wasiwe tu wakaguzi majina, lakini wawe wakaguzi kwa sifa. Swala la tatu ni mitihani yenyewe, utungaji wa mitihani na mitaala na jinsi mnavyofundisha watoto. Na la nne ni sifa za walimu. Amesema hapa mtendaji mkuu wa taasisi kwamba katika majaribio yao ya kuangalia uwezo wa walimu, mwalimu mkuu hakumbuki amefaulisha wangapi, hakumbuki hiki, hakumbuki kile. Kwa hiyo muangalie pia sifa za walimu. Nimefurahishwa na lile suala la walimu volunteers ambao hawa ni graduate, wametoka chuo, wameshasomeshwa, wanasubiri ajira, lakini kwa sababu ajira bado, basi wameamua kuungana na MIF ili waende kusaidia wanafunzi hasa walioko makambini, lakini pia kule kwenye upungufu wa walimu. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana. Jana nilikuwa juzi na mkutano na watu wa MIF, mwenyekiti na kamati yake ya utendaji, wakawa wananipa briefing. Nikamwambia mna volunteers wangapi? Wakasema tuna 35. Nikamwambia ongezeni wafike 70, double the number. Mtapata wapi pesa za kuwalipa mnajua nyinyi, lakini double the number. Watoto walioko kwenye makambi wafundishwe kwa kina ili tuone matokeo baadaye. Lakini walivyoanza MIF mwaka juzi, walianza kidogo kidogo, wakataka niingize mchango wangu na niwafungulie. Nikawaambia hapana, sitawafungua mpaka nione kazi mnayoifanya. Kwa hiyo nendeni kwanza kafanyeni kazi nione mnavyo perform, baada ya hapo nitakuja kuwafungulia. Na nikawaambia, nikawaelekeza, anzeni na mkoa wa Kusini kwa sababu mbili. Sababu moja, performance imeshuka sana sana ndani ya mkoa wa Kusini. Lakini sababu ya pili nikamwambia wanu, anza kwenu, likibumburuka una lugha ya kuwaambia kule wakakuelewa, kuliko kuanza kwengine ukaharibu, huna lugha ya kuambia. Kwa nikaambia anzeni Kusini, na wameanza Kusini. Matokeo ya walofanya mtihani mwaka jana kwa mwaka huu, matokeo angalau yametia moyo. Kwa hiyo baada ya kupata hayo nikaambia sasa mmewiva na sasa nitakuja kufungua. Leo nashukuru nimekuja kufungua. Lakini zimesomwa takwimu hapa na mtendaji mkuu wa taasisi, na takwimu zile ukiziangalia, kati ya wanafunzi 23,163 waliofanya mitihani, ni wanafunzi kama 1200, 1300 ndio wamefanya vizuri. Jumla ya wanafunzi karibu 20,000 na hawakufanya vizuri. Ni division 4 na 0 hawakufanya vizuri kabisa kwa mwaka ule wa 2020. Lakini kwa mwaka 21 kidogo nadhani itakuwa imebadilika. Sasa ukiangalia hii, wanafunzi 231 walipata daraja la kwanza, unawaona kama wengi, lakini ukichukua kwa Zanzibar nzima hawa sio wengi. Wanafunzi wengi zaidi wanashindwa mitihani kuliko wanaofaulu mitihani. Kwa hiyo nipongeze juhudi za MIF na wizara na serikali kwamba sasa mmepania kuhakikisha kwamba mnapunguza hili tatizo la ufaulu hapa kwetu. Kawaida mitihani inapomalizwa, Wizara ya Elimu kwa kina Mkenda huwa wananiletea mavitabu makubwa hivi ya matokeo ya mtihani, lakini wanaleta na flash au CD ya kuonesha mitihani yote. Kwa napoiweka flash kwenye kompyuta yangu, kwanza nakwenda mkoa wa Kusini Unguja, nikiona matokeo nashika kichwa, Mungu wangu, nini hichi sasa? Ni aibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoa wake uko mwisho mwisho, ni aibu. Na ndio maana nikaambia wanu, anza kule tuone kama tunafanya vizuri, tuta extend na kwengine. Kwa hiyo nishukuru kwamba effort zimezaa matunda na sasa mtakuwa tayari kujitanua angalau kushika na mkoa wa pili baada ya mkoa wa Kusini kuonesha kwamba juhudi zenu pamoja na wizara na serikali zimezaa matunda. Niseme ukweli kwamba nimevutiwa na maelezo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu mabadiliko makubwa kama nilivyosema yaliyopangwa kukabiliana na changamoto hizi. Bila shaka uboreshaji wa mitaala ya kufundishia ili kutoa elimu yenye tija zaidi, kuweka kipaumbele kwenye mafunzo ya amali na kudhamiria kujenga shule 10 za mafunzo hayo, kuongeza skuli za ufundi kila wilaya na kuongeza ajira za walimu zaidi 4,000, zaidi ya 4,000 kwa mwaka ujao wa fedha tunaoanza Julai. Hizi ni hatua kubwa sana na ni hatua ambazo zinaleta matumaini kwamba kule mbele kutakuwa kuna mwanga na lile tatizo letu litakwenda kulipunguza polepole. Niwaombe sana hii kazi muifanye kwa umahiri mkubwa. Mnaajiri walimu 4,000. Niseme ukweli hapa, mnaajiri walimu 4,000. Chukueni walimu wenye sifa, chukueni volunteers ambao wameshaanza kuonesha uwezo wao. Lakini jengine ni kwamba walimu, pendekezo langu, mkiwasainisha mkataba kwamba huyu ana ajira ya maisha, hana haja ya kujihangaisha akaongeza uwezo wake wa kufanya kazi, kwa sababu anajua takwenda shule, whether anakwenda kuuza visheti na kwenda kufundisha mtoto, mshahara wangu upo. Lakini mkiwaekea vipindi, Labda hutapata confirmation mpaka baada ya miaka miwili mitatu ya ualimu wako. Walimu watajipima. Na kweli mkawa mnawapima wale ambao hawafanyi vizuri wakatoka, walimu watafanya kazi. Lakini tunavyokwenda hivi, nikisha kusaini kazi ya maisha ndio kazi mpaka nistaafu, walimu hawatajituma. Naomba sana muwe na performance appraisal, vipimo na kweli vifanye kazi vya walimu, watoto wetu watafundishwa vizuri. Lakini kama ilivyo sasa hivi, hapana. Lakini nadhani pia katikati, miaka ya katikati hapa tulikuwa tunachukua walimu tu, kwa sababu walimu mlioko hapa mtanisamehe, lakini walimu ambao sasa hivi wanastaafu nasi ni wale walimu ambao darasani aza alikuwa wa 30 na wa 20 na hakupata kuendelea, hakuna kazi nyingine, the last resort kazi ilikuwa ualimu. Kumbe ile ilikuwa tunaua elimu yetu nchini. Kumbe mwalimu alitakiwa yule aliyekuwa mzuri darasani ndiye awe mwalimu na sio sasa hivi. Walimu waliotufundisha sisi, Biramla nilimuona akicheza cheza hapa, yuko wapi Biramla? Yule kule ukimwona mdogo dogo, lakini kanifundisha form 2, form 3, kuanzia form 1, form 2, form 3 kanifundisha. Lakini walikuwa walimu, akitoka darasani unatoka unakwenda kuigiza ubaoni jinsi alivyokuwa akifanya, akifundisha, unavyopenda afundishe, anavyo behave hivyo. Kwa hiyo walikuwa ni walimu wenye sifa zao ambao kweli walikuwa wanaifanya ile kazi ya ualimu. Pengine pamoja na Mwalimu Harun naye alikuweko humo. Lakini pamoja na reforms ambazo mmezipanga, mmesema changamoto kubwa hapa ni mfuko wa kufanya mageuzi kuwa mwembamba, na hii ni changamoto ya kila pahali. Lakini niwaambie tu kwamba kupanga ni kuchagua. Tuchague yale ya muhimu sana ambayo tunaona tukifanya haya itasukuma elimu haraka, italeta mabadiliko ya haraka, tuanze nayo, na yale mengine twende nayo pole pole. Niwashukuru MIF kwa kuleta chachu ya kukutanisha serikali na wadau kwa pamoja ili tupate ufumbuzi wa changamoto hii ya elimu kwa hapa Zanzibar. Nionavyo ni kwamba kuzindua MIF ni jambo moja, lakini kutatua changamoto za elimu kama zilivyo sasa ni jambo kubwa zaidi kuliko uzinduzi wa MIF. Hii ni kwa sababu MIF itachangia kwa uchache tu juhudi za serikali na kuinua kiwango cha elimu, lakini jukumu kubwa la msingi litabaki kwetu sisi serikali. Na sisemi litabaki kwa Wizara ya Elimu, hapana, litabaki kwetu sisi serikali. Kwa hiyo pamoja na jitihada za MIF, lakini serikali tuna kazi kubwa ya kufanya, kushirikishana. Na leo nafurahi waziri wa elimu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa, anaitwa Waziri wa Elimu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hana mpaka, lazima avuke aje kufanya kazi huko. Pamoja na kwamba kikatiba hawajibiki kuja hapa, lakini kwa kusaidiana kwenye shida na raha anawajibika kuja hapa, na ndiyo maana alikubali kuungana na MIF kufanya yale aliyoyafanya, na kwamba huko mbele ataendelea kufanya mazuri zaidi. Lakini pamoja na yote, kuna taasisi ya walimu kule Tanzania bara ambao nao wanakuja Zanzibar kuja kufundisha walimu wenzao. Wameanza kutoa huo msaada kuja kufundisha walimu wenzao. Sasa isingewezekana kama waziri hana taarifa nalo, au angewaambia hapana, msivuke, msiende. Kwa hiyo hili jambo ili twende vizuri, lazima serikali zote mbili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo waziri wa elimu, nakushukuru kuweko hapa, umesikia changamoto na ni imani yangu utamshika pacha wako mkono ili muende vizuri. Zile visit za walimu, naomba nisisitize, visit za walimu ambao wanakuja kufundisha walimu wenzao ziongezewe, na kama kuna haja ya kuongeza nguvu, basi tupo tutaongeza nguvu ili walimu wapate mafunzo ya kila mara. Waheshimiwa viongozi, mabalozi na wadau wa maendeleo ya elimu, naamini nanyi pia mmezisikia changamoto zilizopo zinazoikabili sekta ya elimu Zanzibar, lakini pia mipango ya kukabiliana nazo. Kinachokosekana ni rasilimali fedha, pengine na utaalamu wa kuweka mipango yetu vizuri zaidi ili tulimalize tatizo hili katika muda mfupi. Lakini mwenyekiti wa MIFO amesema sio lazima msaada wa fedha, unaweza ukachangia vifaa, unaweza ukachangia chochote kingine ambacho kinaweza kikasukuma mbele gurudumu hili. Kwa ombi langu kwenu wahisani na wadau wa maendeleo kuunga mkono taasisi hii ya MIF pamoja na wizara za elimu ili tuende tukatatue tatizo linalotukabili. Ndugu zangu, mtendaji mkuu hapa alisema tunataka Zanzibar zero iwe zero, sijui alisema double zero. Yaani kusiwe na zero Zanzibar, zero iwe zero. Sasa hii haiji hivi hivi, inakuja kwa jitihada. Wito wangu kwa walimu, wazazi au walezi na sisi serikali, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu wakati taasisi hizi na serikali zinafanya jitihada, wazazi wala habari hawana. Mzazi hajui siku gani kamhimiza mwanaye au hata kamuuliza uko shule kuna nini au umesoma nini au kuna nini, hawana habari kabisa. Na ndio pale mwanafunzi anaposhindwa kusoma, sasa akae hapo angojee mume aolewe. Sasa ingekuwa kungojea mume kuolewa ndio solution, mbona kungekuwa na raha sana. Sitaki hata kusema mengi hapo. Kungekuwa na raha sana. Lakini niwaombe sana wazazi wenzangu, tuwasomeshe watoto wetu wa kike na watoto wa kiume. Amesema hapa nani, mtendaji mkuu wa taasisi, ukisomesha wa kike peke yake, wa kiume akikaa nyuma, tatizo. Kwa watu wasomeshe wote, wa kike na wa kiume, ili waende sambamba, waende hivi. Analolifahamu huyu alifahamu na huyu, waweze kwenda sambamba. Lakini vinginevyo tunaweza tukatengeneza tatizo kwa kuelemea upande mmoja. Niwashukuru tena MIF kwa kuleta muungano huu wa taasisi nyingine zisizo za serikali, kufanya umoja pamoja nao na kuona jinsi mtakavyounganisha nguvu na kuzifanya sasa taasisi hizi na zenyewe zifanye kazi kama mtakavyofanya nyinyi. Nimuombe msajili wa taasisi hizi kufuatilia kwa karibu utendaji wa taasisi hizi na wahakikishe wanachangia kitu fulani kama zilivyosema katiba zao. Vinginevyo basi ziwajibishwe kwa kuto kufanya kile ambacho wameeleza kwenye taasisi zao. Lakini zikifanya kazi pamoja, zikifanya kazi vizuri, basi maendeleo yatakuja haraka kwa haraka. Niseme tu kwamba changamoto ya elimu Zanzibar, nirudie tena, ni jukumu letu sote. Hapa hakuna wa kumtupia lawama. Kwa urahisi unaweza ukaitupia lawama serikali, lakini ukienda ukifanya analysis ya ndani, kwa nini watoto wanafanya, sababu ni nyingi zaidi kuliko serikali. Sababu ni wazee, sababu ni mazingira, sababu ni nini. Kuna sababu nyingi zaidi ambazo wote tunatakiwa kuzifanyia kazi na hili tatizo liondoke. Ndugu zangu, ili mwanafunzi afaulu, zinahitajika juhudi za pamoja kutoka pande tatu kama nilivyosema, wanafunzi, walimu, wazazi au walezi, lakini nasi serikali. Nimeambiwa na MIF kwamba kauli mbiu yao inasema lea mwana tung'are. Hiyo ndio kauli mbiu yao, lea mwana tung'ae. Sasa ulezi huu wa kulea huyu mwana si wa mzazi peke yake, ni wa mzazi, ni sisi wa taasisi zisizo za serikali, ni serikali, ni jamii ya Watanzania. Wote tulee watoto wetu tung'are, kwa sababu tusipowalea vizuri tunazalisha panyarodi, na mnajua panyarodi wanavyosumbua. Kwa wale ambao hamjawaona, mnasikia kwenye taarifa za habari, hao watoto wanatusumbua kweli. Kwa hiyo tusipowalea vizuri tukang'aa, tutazalisha panyarodi wa kike na wa kiume, halafu itakuwa balaa hapa kwetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wote wa Tanzania, tuongeze jitihada Na tusapoti au tuunge mkono jitihada zinazofanywa na taasisi zisizo za serikali katika kuleta mwanga wa malezi ya watoto wetu au katika kutengeneza nini wanasema maisha ya baadaye ya watoto wetu. Wote tukishirikiana, taifa hili litakuwa linang'ara na tutakuwa tuna watoto wazuri. Aidha, nimeelezwa kwamba kuna MIF Fellows. MIF Fellows ni wale wengine ambao wamekusanywa na MIF na wenyewe ni walimu waliohitimu lakini pia hawajapata ajira, pia ni MIF Fellows. Naomba mvute wenzenu wengi zaidi na wenyewe wawe MIF Fellows, wakubali kujitolea kwa masharti ambayo nyinyi mnajitolea. Hamna cha kupata kikubwa, lakini mnapata vijinauli vya kwenda na kurudi na mko radhi mnaifanya hiyo kazi. Naomba mvute wengine wengi zaidi waje kwenye hilo. Nataka niwatie moyo kwamba mkifanya kazi kwa bidii sasa hivi jitihada zenu zitaonekana, na hizi ajira 4,000 na hakika zitawachukua, na hakika ajira 4,000 zitakwenda kuwachukua. Kwa hiyo vuteni wenzenu, kafanyeni kazi, saidieni ndugu zenu ili ajira zikija muonekane na mchukuliwe. Nimalizie kwa kuwashukuru sana MIF kwa harakati hizi mlizozianzisha. Niwashukuru pia wizara kwa kushirikiana na kuzilea asasi zenye nia njema. Ndugu zangu, mambo ni mengi kwenye sekta ya elimu, lakini nimeletwa hapa nifungue tu hii taasisi. Sijaletwa nifanye uchambuzi wa ndani ya sekta ya elimu. Ilo wakinitaka wizara wataniita au wataniletea hizo document wanazofanya reform, nitasoma na mimi nitatoa mawazo yangu. Kwa langu mie hapa leo ni kufungua MIF, na nataka niseme kwamba baada ya kusema niliyoyasema, nitamke sasa kuwa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation sasa imezinduliwa rasmi. Wanasema nibonyeze kitufe ili ndio hiyo imezinduliwa. Nije huko eh?
Naam, kwa heshima na taadhima tunakuomba sasa Mheshimiwa Rais na viongozi wote na wananchi, naomba tusimame. Naomba tusimame. Ile ya kwanza lilikuwa ni tamko tu la kuashiria kwamba Mheshimiwa Rais amefanya uzinduzi, lakini sasa anakwenda kubonyeza kitufe. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kwa heshima na taadhima naomba usogee. Mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu yuko wapi? Mtendaji mkuu wa mfuko, mwenyekiti Mheshimiwa Wanu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Naomba sasa tusizibe kwa sababu ya picha na watu watataka kuangalia. Mheshimiwa Rais, mimi naomba kwa heshima na taadhima niweze kukuhesabia Mheshimiwa Rais. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Haya, tuangalie katika screen sasa.
MIF oye! Haya, MIF oye!
Oye.
Wanafunzi oye!
Oye.
Walimu oye!
Oye.
Haya, na sisi serikali oye! Haya, tumezindua hii taasisi lakini tukiahidi support ya kutosha kutoka serikali zote mbili. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima tunaomba kuna tuzo za kukabidhi kwa haraka haraka, Mtwangi wataje na wote waje mbele, alafu mmoja baada ya mwingine watapanda pale juu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Watakaopata tuzo nitakapowataja nitaomba haraka haraka waje mbele kwa pamoja wote. Wa kwanza ni United Arab Emirates, wa pili CRDB Bank, Watatu Elewana, wa nne Equity Foundation, wa tano African Reflections Foundation na wa sita ni Karibu Tanzania Organization, TKO. TKO, hawa Karibu Tanzania Organization, wamejikita sana kwenye vyuo vya maendeleo, Folk Development Colleges. Na labda tu kwa taarifa ni kwamba ulimwenguni kote ni nchi tano tu zina hivi vyuo, na nyingi ni Nordic countries, ikiwemo katika Afrika ni Tanzania. Namba tatu anayepokea sasa hivi ni Elewana, halafu namba 4 Equity Foundation, wa tano anakuja African Reflections Foundation, na wa sita ndio Karibu Tanzania Organization, TKO.
Mheshimiwa Rais, watakapomaliza kupokea tuzo tunaomba pia uwagawie mpango mkakati wa utekelezaji kama ifuatavyo. Balozi Umoja wa Nchi za Kiarabu, Falme za Kiarabu, kwa heshima na taadhima, akifuatiwa na mwakilishi wa balozi kutoka Ufaransa kama yupo, lakini pia mwakilishi wa balozi kutoka Morocco, mwakilishi wa balozi kutoka Mozambiki, mwakilishi wa balozi kutoka Rwanda, mwakilishi wa balozi kutoka Kenya, Education Global Link, mwakilishi pia asogee. Haya, Mozambiki huyo anapokea. Hapana shaka atakayefuata kama yupo ni kutoka Rwanda. Tuna mwakilishi kutoka Rwanda, kuna mwakilishi kutoka Korea, tuna mwakilishi kutoka balozi wa Kenya. Yule wa Education Global Link yuko wapi? Kama yupo. Kama hayupo, mwakilishi kutoka Amref, mwakilishi kutoka Amref, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Habari Zanzibar, kwa heshima na taadhima utasogea. Lakini pia Waziri wa Afya wa Zanzibar nawe na kuomba usogee, na Waziri wa Fedha Zanzibar pia tunaomba usogee. Waziri wa Fedha wa Zanzibar anapokea. Huo ndio mpango mkakati ambao Mheshimiwa Rais amezindua hivi punde kupitia kitufe kile alichobonyeza pale. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio anakamilisha lile zoezi la kukabidhiwa mpango mkakati.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukifuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuwakabidhi viongozi wetu wa kitaifa mpango mkakati huo, lakini wakati tukisubiria kukamilika kwa mazungumzo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, sasa tuna utaratibu mwingine, tunakuomba sasa uteremke chini. Sasa wewe utatoa zawadi tena kwa viongozi wetu wakuu, lakini kabla ya hapo kuna wale vijana wetu wawili ambao hawa ndio wamechukua jukumu la moja kwa moja MIF kuwasomesha, ambapo ilitolewa taarifa kuwa watasomeshwa mpaka pale ambapo wao wenyewe watafikia mwisho, na wapo wawili, lakini watakuja wakati wa kupiga picha, kwa hivyo tutawaona hawa, lakini itakuwa ni vizuri mheshimiwa nitaje majina yao ili tuweze kuwatambua. Tuliambiwa kuna wa kike pamoja na wa kiume, ambapo ni Amina Hassan Khalid pamoja na Abdurrahim Rajab Ame. Hawa ndio ambao wamepata ufaulu mkubwa, wanastahiki zawadi na kupongezwa kabisa. Mheshimiwa Rais, sasa nakuomba kwa heshima na taadhima nakuomba sasa Mheshimiwa Rais uteremke kwa ajili ya kukabidhi tunzo maalum ama zawadi maalum kwa meza kuu yote hii hapa kwa ujumla, ili nasi tuwe na kumbukumbu. Tunaomba tuinuke hapa Mheshimiwa Rais, tunaanza na Mheshimiwa George Joseph Kazi hapa. Mheshimiwa George, unapewa mwamvuli kwa ajili ya kujificha mvua. Asante Mheshimiwa Mohamed Rajab, mwenyekiti huyo wa CCM mkoa wa Magharibi Kichama. Mheshimiwa Mwinyi Talib, mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa Idrisa Kitwana, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini mheshimiwa pia unamkabidhi mwenza wako naye asinyeshewe na mvua. Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Wanu anakabidhiwa sasa. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, pia mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi, na wote kwa ujumla, Mheshimiwa Mama Sharifa Suleiman, Mheshimiwa Shadia Karume, na hii ni meza kuu yote kwa ujumla, lakini pia Mheshimiwa Mama Mwana Mwema, Mheshimiwa Mgeni Hassan, Mheshimiwa Thuwaiba, wote kwa ujumla, pamoja na Mheshimiwa Sauda, pamoja na mwisho Mheshimiwa Asha, wote hawa kwa pamoja. Sasa naomba tukae tayari kwa ajili ya upigaji wetu wa picha, ambapo kwa hakika ni katika hatua nzuri. Asante.